Think we are in a national park because hey, we've seen monkeys. Now these are zebras.
Auntie, auntie, zebra.
I can't even record properly because I'm driving and we have oncoming vehicles.
Zebra.
But it's so nice. This Delamere farm, we have gazelles. We can see antelopes. Honestly, no difference between this road trip and a national park. Morning, family members. So today is on a 26th, famously known as the Boxing Day. So apparently, kwetu huwa hatufanyi Christmas because we are all grown-ups. So my parents said, kwenye ulienda or now that you have your family, celebrate 25th. But to come 26, you come to our family. So whether you are a sister-in-law or you've been born in our home, you are supposed to celebrate our Christmas on the Boxing Day. Yeah, so I'll be traveling to my village today. Kwetu ni Dundori, by the way. So nitawaonyesha venye how long it takes to get to our place. And so at the moment nataka niende my siblings, nitawachukua huko Ruiru bypass. Yes, sahii mi niko Mombasa Road and ni mapema, by the way, it's some few minutes to 5. Yeah, so let's spend the day together. So it's been 1+ hours of waiting for my sister. And I came to her house, I've taken breakfast, I've waited for her to prepare the kids, and now I think we are now ready to go. By the way, watu wenye mnapeangwa lift mnachukuliwa saa 7. Si ati ni mwenye anawapea lift anakuanga akipenda, ni masaibu barabarani na watu wengine kukosa kukeep time. Yes.
Wow, that nice.
As you can see, the car is now full, guys. The car is finally full.
Yes.
This journey was supposed to start at 6:30. And you know what time it is right now?
It's 7:30.
It's 7:30, like one hour later.
Angalieni time watu wangu. Yes.
Ndio eventually tunatoka na tuko na stopover kadhaa.
Auntie, gari kama yako.
Hebu ambia watu ni nini unasema hapa kwa YouTube channel yangu.
Gari yako.
Tuongee, ongea.
Gari yako kama yako.
Ambia hi.
Gari yako kama yako.
Gari kama yako, ambia hi.
Gari kama yako.
Sa alright.
Ina challenge. Ina.
Kawaida watu wenye wanatumia hii highway ya Nairobi Nakuru kuna kuanga na viewpoint ya the Great Rift Valley. So lazima kama mnaenda Masai Mara, kama mnaenda hizo side za Narok, kama watu wanaenda Eldoret, mostly tourists husimama hapa wapige mapicha. And so who are we? This is a road trip and it's never a road trip without stopovers.
Hapana, niweka nyuma. Nyuma ni mbele ni kitu moja.
So nataka to stop to take some few photos and then we proceed with the journey.
Nyuma
So I have a view of the Great Rift Valley. There are so many people over here. That's like a
The magic of Christmas is here. The streets are singing with cheer. Snowflakes are falling and everyone's calling. The magic of Christmas is here. The magic of Christmas is near. A countdown till presents appear. Houses are glowing and love will be flowing with every excitable cheer. Lights on the houses and sweets in the stockings.
So meet my sibling.
Nĩ mũthaka. Yes.
Tunafanana sisi wote. You don't even have to ask.
Nakwambia. All of us, we are sister and brother.
Sister, and this is our firstborn nephew. Unaona amerefuka kutuliko sisi wote.
Wow, that's nice.
Juzi tu. This is the Great Rift Valley point. Tumesimama ku take my photos. Alafu tuendelee na safari, alafu pia tukikunywanga kakitu. One for the road. Nilikuwa nimefikiria kununua kofia pale kwa hizi curio shops. We, lakini bei nayo wanauza thao. I think wananiuzia kama mzungu, yet I'm just a normal African. The Wanjiku of a kawaida person. So sijui mbona wananigonga bei hivyo, ama wameniona nikikaa pesa. But zinakaa fiti though nayo bei, ai, bei imenishinda.
Nginya ha.
After very, very many hours of bargaining, now this is at a different stopover. We finally managed to buy ourselves this hat. Eh?
Ah, wallahi.
So my imagine yangu ilitoka 750, nimeibuy 3. So then for my nephew, it was selling at 1000. We've eventually bought it at 250. Imagine the difference.
Off bargaining.
I think hapa wanajua tu stopover ni kama ni matourist, ndio maana wanatunga bei. But all in all, let's proceed. Inakaa fiti hivi, inakaa poa sana. So sasa tu stop tena. I think mahali tuna stop
Hebu kaa hapo kijana.
maybe penye tutakuwa tuna buy snacks, 'cause
Penye tutaangukia tu.
Anton.
tuna time kufika home around 1 p.m. wakati food ishaiva. Eh? So watu wa Nairobi hatutaki kwenda kupika, unfortunately. So guys, hapa ni soko Mjinga. Nasikianga paliitwa soko Mjinga juu ya sijui Moi alikuwa anasimama alafu anapea watu sijui pesa iko more than ile goods una buy. So hivyo ndio jina soko Mjinga ili come up. Ni kasoko kafiti, sukuma mingi hutoka hapa na carrots. Hii ndio headquarter ya Kinangop by the way, na pia iko na ni kama ndio boundary ya Nyandarua na Nakuru County.
Na hapo ndio boda. No, it's Kiambu. Full stop, full stop.
Dundori, there are two ways ukitoka Naivasha. You can go straight to Nakuru, hiyo road tumeacha hivyo, ama utumie hii ya Ol Kalou, but hii ya Ol Kalou ni shorter na kilomita kama 7. So natumia hii niingie Gilgil, Ol Kalou, Tumaini. Finally tufike Dundori. But tonini ũngĩoya video ya Girigiri no hatirĩ ho.
Waitũ.
Oh, Girigiri oya rwĩmbo nĩngwĩka atĩ. Oya nĩ for the video nĩnga edit song.
Wa maitha. Mwana
Hii hadi hapa ni.
Mena guo. This is now the boundary of Nakuru County and Nyandarua. So tutaingia Nyandarua kidogo juu ya hapa Ol Kalou, then tuendelee na Nakuru, Dundori Nakuru highway hivyo. Hapa nasikianga it's the land of honey. No, honey ni Canada. It's the land of waru, minji, carrots and cabbages in plenty.
Zimechorwa.
Hata mnaona zimechorwa kwa hii nini, kwa hii signboard. Discover, invest, prosper.
Viva invest and prosper.
We are good to go. Nimeona kameme kengine kanasema ati sasa huyu wa Nyandarua anaomba Range Rover na hawana barabara, huko ni matope, si gari itakwama. We, hiyo ilikuwa tu ni meme jamani. Huku Nyandarua marodi zimetengenezwa, viazi siku hizi haziwezi kwama. Development ilikuwa haiko kitambo, but sasa naona kumedevelop sana, barabara zote ni lami. I'm already at Dundori Center and now this happens to be a plot. This is where we grew up. Tukisoma tulikuwa tunakaa huku, then it gets a little bit emotional because my dad used to do business in this corner room over here. Okay, ni mzee. Kama nimesema tumegrow up hapa, unajua how old these buildings are. But now he passed on, so it gets a little bit emotional whenever I come here. The good thing about Dundori is that houses are very cheap. It's one of the less developed cities. And sijui by the way kama ushaisikia mtu ukisema umetoka Dundori, mtu anakwambia kwenye watu huingia kwa mkahawa na gumboot. But the development is quite slow. There's only one car supermarket. You can imagine a house like this, which is a double room, goes for 3000. Then single room unaweza pata ya 700 hata 900. Ikienda sana thao. So ukifika 1500 ni yenye iko hadi na tiles. But ya kawaida hata hakunanga one bedroom huku, watu bado wako very less developed, I would say. Nashutia content from the Dundori Center. Like hapa ndio the most central point of the town.
And there's only one ka supermarket. Sijui kama mnaiona pale juu. Inaitwa Mteja Mart Supermarket. It's the only supermarket we have here. Then it just looks like that. Guys, I'm in a hotel at Dundori. Inaitwa Amani Cave. And there's a rumor that goes around. In fact, ukiambia mtu umetoka Dundori, kitu ya kwanza anakwambia place yenye watu hukunywa chai, sijui wanaingia kwa hoteli kama wanapiga hodi, alafu wakiingia pia kwa gari wanapiga hodi. So nataka tuone kama ni ukweli. It is famously known for big mandazis and chapatis. So hii ni hoteli.
Yenye mnasema inatoshana
Hizi mandazi zinakaa hivi, unaweza imagine ni 10 bob, then chai ni 10 bob. So all this is 20 bob. Na hii mandazi iko na nini? But kitambo ilikuwa inapikwa kubwa. Then chapati kubwa huku inaitangwa karala. So karala ni kumaanisha chapati inakatanishwa mara mbili.
mtu akimaliza.
Zinakwanga kubwa. Kitambo zilikuwa zinatoshana na buckets. Siku hizi zimepungua juu ya bei ya unga kuincrease na mafuta, but they are also big. Si kama zile za Nairobi, by the way. Yeah, so let's see if there's anyone who is going to knock in the hotel.
Ah, tondũ no ũcio akĩingĩra.
Yeah, but it's just a rumor. There's nothing of that sort. Hakuna story za ati 5-star hotel, ni local. Hii mandazi then vikombe zinakuanga zikikaa hivi. So hii kikombe ni 20 bob, kikombe ya chai ni 20 bob, mandazi ni 10 bob, then chapati ni 20 bob. So ukikatanishiwa hiyo inaitwa karala, ina cost 10 bob. That is the one and only supermarket we have in Dundori Center. So the main economic activity for people in Dundori is mostly farming. Then kuna forest huko mbali. I think hata nikiweza zoom out unaweza ona huko mbali ni forest. So watu wengi huku wanafanya either kazi ya kubai miti, kukata, kuuza kuni na kama ni kulima, tunalimanga na huko mbali place inaitwa Migingo ama forest. So watu utaona asubuhi watu wameamka kwa mtaa, wanangoja hizi roli za miti wapate jobs. Alafu ni mbali. Mi kukumbuka tuki grow up ilikuwa tunaruka mapema, tunachukua mandazi, then maybe tumebeba uji kutoka home, tunaenda kukulia kwa shamba cause mtarudi jioni. Oh, I thank God. Siku hizi si have kulima nikikuja home. Kuna Dundori mara mbili, Dundori Center na Dundori Gwa Kiongo. So this one, hii sasa ndio Dundori Center, but ukitaka kwenda Gwa Kiongo it's like 10 kilometers from here, unalipa 50 bob kunini gari. So mi sitaenda Dundori Gwa Kiongo, nilikuwa na record video ya Dundori Center. That is where I know best and this is my home. This is a signboard of the church I used to go before I converted to being a Protestant. I've been brought up in Catholic. St. Mulumba's Catholic Church has molded me into being a Christian woman until I decided to divert ways after growing up and realizing Mutaratala isn't my thing. That is the police station right over there. Then that is the only petrol station we have in Dundori Center. It's a very small town. Development inakuanga very kidogo sana. Like how 10 years, the way it was 10 years is more or less the same it is today. Very insignificant developments. I don't know why. And it is in Nakuru County. To access Dundori, I used from Nairobi, I used Nairobi, Gilgil, Ol Kalou, then to Dundori, because our home is just like 2 kilometers from here. So when this is Dundori Center, That road going up over there, it goes to Ol Kalou or Jororok. It can even lead you to Nyahururu. Or you can connect Ol Kalou, Gilgil, then you get to Nakuru Nairobi Highway. Alternatively, I had the option of coming all the way to Lanet. I'll show you Lanet. Then I drive this way. So this one, this road is coming from Nakuru town. Utafika Nakuru town before fike 58, kuna place inaitwa Lanet ama Kiondo, unaingilia hapo. It's like 6 kilometers kufika hapa Dundori. So it's two way. Unaweza pita Nakuru ama naweza pita na Ol Kalou nikienda home. So it looks like that. So this is just before you get to the car center. We have few primary schools, Mikeo Secondary School. We have Mikeo Primary School over there. Then something funny, my dad used to come watch ball here on Sunday. Every Sunday hakuwahi hata. I really miss that man. And he was so famous. Hata ukikuja kwa stage useme unataka kupelekwa kwa Gathero, watu wangekupeleka. Hata ukiwa Nakuru useme unataka kupelekwa Hagathero. We had a wholesale shop called White and Blue Shop. So it was so famous. It was one of the largest in this center, but ilikuja kuisha before he died. We closed it down. Yeah, so that's not the point. I want to say something about this school, Mikeo Secondary School. This is where I earned my first coin. Back in 2012, nikimaliza campus, I used to come and teach here. Not campus, nikimaliza high school. Venye tu nilipata A minus, nilikuja nikapewa job ya kufunza hapa. So nilikuwa nalipwa thao tano. It used to be a lot of money. Thao tano, na sikuwa nalipa rent na sibuy food na nakaa kwa baba yangu. Oh, that was so, so much money. So they kept on telling me to come back on long holidays, but now I was pursuing other interests, so I never came back. But whenever I'm around and the schools are open, I always come and say hi to the head teacher, anaitwa Stella. Alikuwa rafiki yangu, then alijaribu tu kuni guide for that few months we interacted for like 9 months. Yeah, so I also have friends I made out of here. We still friends to date. So whenever niko mtaa, huwa nawatafuta. Yeah, so my first coin ilitoka hapa and it's been blessing. Sijai earn below that. Nimekuwa tu nikigrow higher and higher. Dundori isn't that big because umeona petrol station ni moja, police station ni moja. We have a vocational training institute. It's one. Then kuna secondary school siku hizi ni tatu. Kuna Dundori, Mikeo, Milimani. Then a few primary schools and several private schools. So the population here is growing, but the development, it's underdeveloped. So leo na shoot nikiwa kienyeji. Hata nywele sijatoanisha because I'm in my homestead. Huku tunakaa hivi, natafanya makeup na after hapa naenda kunini huko forest. Yeah, so I would really want to everyone who watches my video to know that it is a scam. It is a myth and a misconception that Dundori watu wanakuanga wajinga, sijui watu hupiga hodi wakienda kwa hoteli, wanakunywanga uji na gumboot. That's a lie. Na umeona kwa video yangu I've taken a picture. Then this is where I've grown up. Niko na facts. I know more than what people say about Dundori. Something very funny is that whenever I tell someone I come from Dundori, they are like, oh, kwenye mnakunywanga sijui nini uji na gumboot. I hope that story can stop. Nikisema mimi nimetoka Nakuru County, then you insist nikwambia nimetoka Dundori, then uanze kuniuliza Gwa Kiongo kana center. Nimetoka center. But sasa usishinde umeniambia hiyo story ya ati hizo vitu mbaya mbaya. So huku hizi forests, hizi miti mnaona, this is a forest, a very big forest. So many, many, many acres. Kitambo tulikuwa tunalima, then kidogo kidogo akaanza kupanda miti katikati, then eventually the land was taken away by the government, wakapanda miti. Na hivyo ndio mashamba zilikuja zikaisha hapa Dundori. So miti ni mingi, but watu hukubalishwa mnini mvunje kuni, like
Na unajua kulingana na gĩcagi ikapanda serikali ilimaliza hiyo.
you can prune trees, uvunje kuni, but sasa hauwezi ukakata. Okay, siwezi ingia kwa forest because it's dangerous. Na pia si ati niko peke yangu, we are a team here. So it's all about forestry.
A very cool environment. Siku yenye una consider hike, consider coming to Dundori Forest. It's big, it's nice, has very nice trees, mostly pine trees na cypress. Then they make the place look so green.
Ameniteus. Kwĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ?
Yeah, so that's it guys. You can see how beautiful this place is. Hizo story mnasikianga, hiyo ni kuharibia Dundori jina. Msikubali kuzisikia. I've given it from a Dundori resident.
Come and invest Dundori.
Please come and buy lands here. Niko like 300 meters away from Dundori Center. So hapa panaitwa danger, like very dangerous. Haka kamlima wase, haka. He, huwezi kuja hapa saa 2. Watu hujificha huku kwa msitu. Nimewambia Dundori is all about farming and mostly forest. Gava imepanda miti mingi. As you can see around, all around, huku ni miti, miti. Kwenda so far, so many kilometers. Ukiingilia hapa hadi Subukia ni miti peke yake iko na huko. So, hapa panaitwa danger because it's a very dangerous point. It's a black spot for thieves. Watu hapa hujackiwa hadi na magari, unapata gari imesimama ama inataka ikusaidie, then boom, unasikia mlishikwa, sijui mkapelekwa na huku kwa forest. So as much as barabara ni smooth, na hapa chini, huku chini ni Anesta High School, Wanyororo huko, very developed area. But hapa sijui kunaendanga aje. I think ni hawa watu wa Ngorika. So this is the entry to a place called Ngorika. I don't know whether you can see. Hizi ni signboard za Ngorika High School, kuna Baraka Roses. Siku hizi Dundori imejamsha, iko na nini?
Basement,
Mpaka iko na guest houses.
Republic of Kenya Ministry of Education.
Then kuna Ministry of Education sign hapo. So hii njia inaenda Ngorika, then hii inaendelea kupanda ikienda Dundori Center. This one inaenda Dundori Center, Gwa Kiongo, Ol Kalou, hivyo depending na route utatumia ukifika Dundori Center. Yeah, so me I've never been to Ngorika by the way. Na ni very few kilometers from my place. So it's been a lap, guys. I hope you enjoyed the video as much as I enjoyed creating it at my homestead in Dundori Center. So until next time, please subscribe, share, like, and leave a comment on what you have heard about this center of ours. So leo mnaambiwa byes na mafans nimepata hapa, wanabambika nikishoot.
Yes. Yes.
Nataka kuambia watu nini kuhusu Dundori?
Dundori inakuwa mzuri sana.
Nini mzuri kuihusu?
Sister, unaenda tao?
Ah ah.
Acha nikubebe.
Kuna gari yangu? Ehe. Wewe unataka kusema nini kuhusu Dundori?
Dundori.
Unaogopa? Kwa nini unaogopa?
Yeah, kusema.
Ambia watu wangu bye basi.
Bye. Bye. Bye.
Mwambie nyinyi ni strangers.
Yes.
Mmefurahia venye na shoot content? Sawa, asanteni. Next time.
Bye.